The playlist.
Sawa, so leo tutakuwa tunaenda moja moja afu tunakuja kama group, au sio?
Yeah.
Tuanze katika Slow Down kwa sababu ndo project mpya. Ngoma inahusiana na nini exactly?
Ni ngoma ambayo inaelezea, unajua sometimes ukiwa na mahusiano ya kimapenzi, unakuwa unafanya vitu kumridhisha mpenzi wako au ili uweze kumwin, uweze kumpata.
Yeah.
Sasa sometimes mtu unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo vinakuwa vimepitiliza, kwa hiyo yeye anakuwa anakukumbusha kwamba you know what, uhitaji kufanya kiasi chochote, au hapo unachofanya unazidisha na kwa hata sio ukweli kama chumvi sana. So ndio issue ya slow down inakuja hapo. So ukiondoa tu mapenzi pia, as wenzangu wenyewe wanaweza kukubaliana na mimi ni kwamba mtu yeyote akifanya vitu vya kwa kuzidisha, hata kama vilikuwa vina nia njema, vinakuwa vinaharibu. Kwa hiyo unaweza ukabidi upunguze speed kidogo.
Slow down.
Slow down, chill, relax.
Chill.
Yeah.
Idea ilikuja vipi mpaka mkaamua kuifanya ngoma SSK pamoja sasa?
Idea, kila kitu kinazaliwa na Sijamoka, so labda Sijamoka
Oh, Sijamoka ndo mzalishaji eh?
sisi tunafuata instructions kutoka kwake.
Yeah.
Yeah.
Yeah, idea unajua ukiwa unafikiria fikiria miziki hizi idea sometimes zinatokeaga tu labda ukiwa studio. So siku moja nilikuwa tu studio, nilitengeneza hiyo beat. So nilivyotengeneza hiyo beat nikawa nimepata hiyo melody na maneno hayo, so nikaingiza mwanzo mimi mwenyewe, baadaye ndo tukaja kumvesha huyo dada.
Oh, sawa.
Yeah.
Na pia nilikuwa na swali katika huyu dada. Huyu dada ni nani?
Huyu anaitwa Nade.
Na Day.
Yeah, Nade.
Na Day.
Yeah.
Ni mpya huyu.
Yeah, ni mpya kabisa.
Mmemdiscover.
Yeah.
Ame sound poa though humu ndani. Hii ndo ngoma yake ya kwanza.
Ase.
Atakuwa wa moto.
Wakazi anaweza kamuelezea vizuri maana ndio yupo naye karibu sana.
Wa moto?
Actually ameshafanya fanya back vocal kadhaa. Kuna wimbo mmoja hivi wa ule wa Young Killer ule Miss Naswaga ule. Ile sauti ya kike ambayo iko inasikika kwa nyuma ni eneo kwa kwake. Sababu ule wimbo Young Killer alikuja kurekodia pale Chimbo.
Oh yeah.
Na Deni msanii ambaye tunafanya naye kazi Work Ethic. Lakini Work Ethic inafanya kazi na Chimbo Inc na Big Moyo, ambapo ndio huyu Sijamoka anapatikana, SSK anapatikana.
Oh yeah. Anahusika.
Kwa hiyo tukiwa tunahitaji nani msanii wa kike ambaye mmoja wapo ambaye yuko karibu na sisi na anytime she's very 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 much available kuweza kufanya, yeye ndo anakuja kutusaidia. Shout out to Nade.
Sawa, katika hiyo ngoma ambayo umeitaja ya Young Killer Sina Swaga, sikuona pale kwenye credit though. Na katika hii ngoma hapa ya Slow Down sijaona pia kwenye credit though.
Yeah, yani
Na katika interview hamjaja naye though.
yeah.
Hapendi kuonekana sana au kwa nini?
Actually kwenye official nani press kit ya wimbo utamuona, na kwenye artwork utaona tumeandika Nade. Lakini kwenye hapa kwenye nani hapa haijasema tu, lakini ni kwa sababu hajatoa wimbo wake wote rasmi, na yeye waga anaga ile kwamba haraka ya kutaka kusema nianze kujulikana.
Yeah. Ana talent, anasikilizia tu.
Ana talent, ana shughuli nyingine anafanya na nini nini, kwa hiyo it's like very soon watu wataweza kumsikia na kumuona at the same time. So wakiona artwork wataona jina lake liko pale. But the way jina lake linaandikwa Nade lakini linatamkwa Nade.
Oh yeah. Na de. Yeah.
Si kipare, si kichaka, si nini.
Sawa. Faster faster ulimdiscover vipi?
Si kwamba siwezi kuchukua mimi nimemdiscover. Yeye anapenda.
Manake wewe ndo Sijamoka amesema wewe ndo mzungumzie.
Okay.
Meaning kama wewe ndo kama ulimpeleka sasa pale.
Yeah, mimi hapa ni wakazi Work Ethic, na yeye anafanya kazi na Work Ethic. Yeye alikuwa anajua mziki, anafanya mziki, aliniona mimi ninachokifanya, aka reach out kwangu kwamba bana naweza nikafanya njia zipi na zipi.
Yeah.
Nikamsikiliza, nikaona kipaji anacho, na actually mimi kumsikiliza mtu kumpitisha inabidi nimpeleke kwa madokta wangu. Mimi ukiwa unaimba unaambia unajua kuimba, mimi nakupeleka kwa Sijamoka, nakupeleka kwa Mujua Huki.
Yeah.
Au akinipa go ahead nasema tutafanya vipi kazi going forward.
Barida eh?
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Sasa Zaid, nataka nisikie kwanza kutoka kwako.
Yeah. Mm.
Mara nyingi sana unapenda kufanya reference ya line za nyuma.
Mm.
Kwenye habari ya leo kuna line unasema hi kama Prince Dully, alafu katika Slow Down unasema Bisho kama J-Mo.
Miziki. Mm. Yeah.
Kwa nini unapenda kuzifanya sana hizo?
Kwa sababu unajua nilichogundua kizazi chetu hichi au mashabiki wetu ni watoto wapya kabisa, ni watoto wamezaliwa miaka 2000, kipindi ambacho ndio hiyo game ambayo ilikuwa inafanyika, kiasi kwamba ni rahisi sana kusahau watu wa zamani. Kwa hiyo mimi nikasema kwanza kwenye hip hop ni kitu kizuri kwa sababu una pay respect kwa our legend ambao wamefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nikaona si kitu kibaya kuwa unadokoa kitu alafu mtu akikuuliza au hata kama hajui unabidi umueleweshe, bwana unajua mwaka fulani ulitoka ngoma hii na ilishika, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nadhani ni kitu kizuri na ni heshima kwangu kuifanya kwa sababu pia nasimama kama daraja la watu ambao wafahamu na ambao wanafahamu pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa ndio maana unapenda kuzifanya hizo na nini?
Napenda sana sana sana.
Kwa sababu hata katika ile ambayo ulifanya na Mansuli pia ulienda way, way, ulienda way way back.
Napiga za pande. Yeah.
Yaani ile ndio umeenda umewaacha sana.
Yeah bwana. Kabisa kabisa kabisa.
Ile michano ile. Ile ni wewe.
Napiga za pande zote mbili.
Bado ninakutesa, Vanessa Nessa na bado ninakutesa.
So kidogo. Yeah bwana. Da. Yeah.
Ile ni way way back yo. I like that.
Sana sana.
Sasa chupa la wowowo vipi? Tulipiga exclusive interview na jamaa anatoka Cameroon, the rapper anaitwa Ngoma.
Ndio.
Yeah.
Na moja kati ya ngoma ambayo yeye anaikubali ni Wowowo.
Ndio. Bwana, huyu ngoma ametisha kabisa. Mimi nashukuru pia watu
Anaitwa Ngoma jamaa, ndio jina lake hivyo hivyo Ngoma.
kabisa. Basi ngoma imekuwa ngoma kweli.
Anatumia IM Ngoma kwenye Twitter na Instagram.
Tamfollow. Bwana, mimi nashukuru kwanza watu kuielewa, alafu mtu mgeni ambaye pengine hata Kiswahili kigumu kwake kuelewa ngoma kama yangu mimi ni kitu kikubwa sana. Mimi naahidi video ambayo niko nayo tayari, kuanzia kesho muda wote video itatoka.
Oh yeah, I like that. P.
Yeah.
Last time wakati umedondoka hapa kwenye the playlist kuintroduce ngoma yako mpya Madem Zangu ile remix na Ngwair, ulituambia kwamba mtu akienda kununua mkito kuna anachangia familia na inakuwa ndo kama mchango wako kwa the legend mwenyewe Albert Mangwair.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna zinaitwa report zozote zile unazopata so far jinsi ambavyo watu wanaenda kununua ngoma?
Mimi mwenyewe huwa naipitia kwa sababu Mkito unaangalia pa unakuta viewers, sio?
Unaweza ukaona ya?
Naona lakini hazijaridhisha. Yaani kwa haraka haraka kwa mahesabu ni kama laki na kitu hivi, lakini siamini kabisa kwa heshima na mziki alotuachia Albert Mangwair kwetu namlipa 100,000 kwa muda huo wote ambao wimbo na exist. Kwa hiyo mimi naomba tu, natoa wito kwa watu waendelee kudownload pale kwa sababu vilisemeka vingi sana baada ya Mangwair kufa. Unajua watu waliongea sijui ana kitu kafa sijui nini nini, yani zilitoka sana hizo. Sasa ili kuficha, yani kusahau hizo mambo, inabidi tuoneshe hiyo effort ya au uzalendo wa kuchangia mziki wa Albert Mangwair hata kama yeye hayupo yeye.
Uzalendo.
Kwa hiyo ndo hivyo, bado watu wanaendelea kudownload lakini hairidhishi, watu waendelee wafanye kwa moyo bwana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwa washikaji ukienda mkito kule kama kawa.
Unaingia mkito.com unaandika Ngwair au unaandika Mademu Wangu Remix. Moja kwa moja utapelekwa kwenye ile page ya huo wimbo, utaudownload pale au unatembelea P the MC underscore Mawenge Instagram, utakuta nimeweka pale link kwenye bio yangu. Unaigusa tu ile kwa umeingia kule unaipakua.
Sawa. Ile last time ulivyoshuka hapa kwenye the playlist probably huenda ilikuwa ni mapema sana kwa wale warembo ambao umewachana mule ndani au umewaelezea, pengine ilikuwa ni mapema sana kwa sababu sasa hivi ngoma tayari ina muda.
Korea.
Kuna yoyote yule ambaye amekureach out, amekugusa, amekwambia da mwana, mbona kama umenipitia hivi, au hata zile kutoa appreciation, da mwana, sawa umepita lakini ngoma yako ya moto.
So far ni mmoja tu ambaye aliojiwa kwenye kipindi kimoja TV juzi tu hapa. Kama kawaida yao, mimi simjui mtu mwenyewe, si nini, najua zile. Kwa ni kawaida yani hiyo ni kawaida ku react kwa mfumo huo, lakini ukweli ni kwamba naamini kabisa nilichokifanya wamekipenda.
Oh yeah.
Unajua kuna mtu anaweza akawa anapenda kitu sema kukwambia hawezi, kwa sababu anaona kama akikwambia atakuwa amekubali aonekane. Unajua mwizi hata kama ni mwizi na anapenda wizi, ukimwita ukimwambia wewe mwizi, anakuona mieyusho, unajua oh mwanangu vipi mbona tunacholeshana.
Yeah.
Ila ukifika pembeni atakwambia sasa ndo kazi yangu baba, vipi mbona tunacholeshana. Yaani ni hizo.
Kama
Kwa hiyo nahisi wataniita tu pembeni. Ataniambia mwanangu.
DM zinaweza zikaongea.
Mimi nadhani nibonyeze mimi ngoma inayofuata.
Oh yeah.
Ngoma inayofuata bwana, sio kama tumejipendelea, lakini mimi nadhani ni moja ya remix ambazo mimi pia zimefanywa kwa usahihi, kwa ustadi wa hali ya juu, kwa kuzingatia mazingira na muda husika bwana. Ngoma inaitwa Madem Zangu, amefanya bwana P the MC, RIP Mangwair kwa sababu ndo original alifanya, na nimeichagua hii kwa sababu P kakaa kwenye kastick kwenye topic, kakaa kwenye muda sahihi, lakini pia bado ana rap vizuri na kaandika vizuri sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Madem Zangu remix. Tupo na Zaid, tupo na P the MC, Sijamoka na Wakazi. Sasa right about now tusikie ngoma tena nyingine, then mastori kibao yaendelee. Ngoma ya tatu inatoka kwa nani na kwa nini?
Hii hapa mimi naichagua, hii inaitwa Upande Wangu ambayo waliifanya ni Sijamoka.
Yeah.
Na kwa nini nasema hivi ni kwamba Sijamoka alipitia mambo mengi hapa katikati, aliugua na nini, SSK ikawa kama imesimama, lakini amerudi yuko mzima, buheri wa afya.
Yeah. Yeah.
So inabidi watu wasikie upande wake wa story going forward, whether iwe interview, whether iwe through music, na upande wake wa story una involve nyimbo ambazo anazitoa under DB, which is Dream Booth, anazitoa under Chimbo Inc, na nyimbo ambazo anazitoa kama SSK. So basically upande wa Sijamoka ndo wameanza kusikia kama hivi, na kama mnavyoona SSK is back. So upande wangu ya Sijamoka.
Yeah. By the way, hii ilikuwa ni terrible sana. Pole sana Sija.
Bwana, asante sana.
Nakumbuka tulishare story hapa kwenye the playlist kabla haijaja weekdays, ilikuwa ni ile ya weekend.
Ndio.
Tuliona zile mapicha. By the way, pia ulikuwa unatu update sana.
Yeah.
Tulikuwa tuna repost na kupata zile updates na nini.
Sana sana. Kabisa.
Mnyakyusa mwenzangu.
Tunakutana watu wa kukaja.
So yes, tusikie upande wangu kwenye the playlist. Playlist nipo na SSK na hiyo ni ngoma ya tatu, yeah. Sasa tunaenda katika ngoma ya nne.
Ni ngoma gani kutoka kwa nani na kwa nini?
Bwana sijamoka hapa, nachagua hiyo ngoma nne.
Yeah.
Sio mbaya kujipendelea kwa sababu sisi wenyewe unajua tunakubaliana, kila mmoja anamkubali mwenzie, kwa hiyo sio mbaya kuchagua wimbo ambao pia naukubali kutoka kwa Wakazi. Unakwenda kwa jina la Bakora.
Oh yeah.
So naupenda wimbo wa Bakora kwa kuwa Wakazi ameongelea jinsi anavyochapa watu bakora, alafu pia anavyojuaga Wakazi ni mtu ambaye pia anaweza kubato na watu, ni mbishi. Kwa ameonyesha jinsi gani watu wanavyochapa bakora kwenye mistari. So napenda jinsi alivyo flow mistari, ngoma nzima ni nzuri. So yeah, Bakora ndo mpango, bakora za kichwa.
Oh yeah. Times FM the playlist. Yeah, Times FM the playlist tunawachapa bakora.
The playlist.